Okay, baada ya Acha Lizame ambayo ilitoka mwaka 2020, kwa hivi sasa imefikisha miaka 4 tangu ngoma hiyo itoke. Video yake ina watazamaji milioni 11 mpaka kwa hivi sasa. Basi msanii kutoka katika lebo ya African Princess basi wanamuita Nandy. Kwa hivi sasa ni moja kati ya mwanamke ambaye anafanya poa, na usiku wa jana aliweza basi kujipatia tuzo ya mwanamke bora wa mwaka 2023, yani msanii bora wa kike 2023. Sasa basi katika siku hii ya leo basi kuna ngoma ambayo anategemea basi kuiachia inaitwa Usemi Sina. Kwa kifupi ni kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo ameshirikisha Harmonize, lakini pia ameandika katika Instagram yake kwamba the waiting is over, Totorimi is on number 1 trending. Yani Totorimi ikiwa namba 1 trending katika mtandao wa YouTube, bado tena nataka tena kutoa ngoma nyingine ya kwake na Harmonize. Huku Harmonize katika kipindi hichi ni moja kati ya msanii ambaye basi amekuwa na ushawishi mkubwa sana wa kufanya ngoma na wasanii tofauti tofauti, kwani wanaamini kwamba Harmonize anapokuwa katika kipindi ambacho hana mwanamke yeyote yule, basi anakuwa na moja kati ya power kubwa sana ya kuweza kuandika ngoma na kuweza basi kufika international kama Single Again. Na hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kilitokea mwaka jana, kwa sababu watu wengi sana wanaamini kwamba uwezo wake mkubwa umefichwa nyuma ya mapenzi. Yani anapokuwa katika mahusiano basi anakuwa ni moja kati ya mtu ambaye anakuwa busy sana, lakini basi anapokuwa ametoka basi anakuwa anaandika yale ambayo yako ndani ya moyo wake na yale ambayo anayapitia, na anaweza pia kuandika ngoma tofauti tofauti ambazo zinakuwa zina blow up mind ya watu wengi sana. Sasa hii inakuwa ni ngoma ya pili kwake Harmonize pamoja na Nandy. Yani ya kwanza ilikuwa mwaka 2020, ya pili 2024, na hii collaboration inaweza ikaenda ku take over kimataifa zaidi. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.